Ai. Umaskini ni kitu baya. Umaskini, namba yako iko wapi? Umaskini, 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 where's your number bwana? Umaskini. Who is this? Hello. Vipi? Naongea na umaskini. Umaskini umemukaje bwana? Naona umefanya jambo nzuri sana pale kwa Tom. Umeamua sasa unataka kuchukua mtu yako aanze kufanyia kazi. Eh, umaskini we uliamua ati mtu ambayo anakujaribu anajaribu kwenda kwa utajiri bila wewe kujua, lazima muregeshe kwako. Na alikwambia alichukua pesa 1 point something million akaua huyu ofisa anaitwa Maina. Hakukwambia. E, ndio jana nilisikia bwana. Ati unaniuliza nimepata namba yako wapi? E, namba yako nimepata kwa Chorea. Sasa nimekubaliana na wewe. Nyorosa hao kabisa. E, nyorosa hao watu kabisa. Wewe umaskini unafanya kazi nzuri kabisa. Umaskini, unajua mimi nimekupenda na kitu kimoja tu. Mtu akikuwa kwa kikundi chako, mtu akikuwa upande yako, huwezi mruhusu aende pande ingine bila wewe kujua, si ndio? Hapo maskini umefanya kazi nzuri kabisa. Sasa wewe fanya hivyo Mr. Umaskini. Chapa Tom, nataka kucharaze Tom kabisa kwanza. Kwa sababu oh, sawa sawa. Wewe fanya hivi. Nataka usiruhusu Tom kwanza arudi kwa utajiri. Na wakati atakuwa anarudi kwa utajiri, lazima atakuwa anakujulisha kwanza ndio arudi kwa utajiri. Manake yeye alikuwa kwa utajiri huko kitambo, lakini naona ulimtembelea kidogo akarudi upande yako, Mr. Maskini. Hapo naye ulifanya kazi nzuri sana na mimi nakufurahia. Na iko na furaha sana. Unajua wenye ulitandika Mr. Oscar. Ulitandika Mr. Oscar, Mr. Oscar kweli kweli. Eh, ulimtandika hadi aka accept 200 bob. Hadi aka accept mchango. Sasa hii oh, inamaanisha hii unafanyia wale watu wanakuanga wanatokanga kwako wanaenda kutajiri bila kukwambia, ndio unawafanyanga hivi. Eh, wewe ni msumbufu, nimekujua. Mimi nilikuwa huko kitambo. Eh, na nikuulize Mr. Maskini, unaona kama huyu OCS anatoboa, huyu OCS alisumbua wa King. Oh, hao wote wanarudi kwako. Mimi nitashukuru sana. Eh, nitashukuru sana ukiwachukua ukawaregesha kwako, mimi nitafurahia sana. Na huyu bwana maskini na huyu mambo ya champe unaona aje? Oh, okay. Yeye ameenda hivyo. Yeye atoki huko. Yeye atoki. Sasa sini awasha tu naye kumfuata fuata amwache ama. Thank you very much Mr. Umaskini. Na mimi nataka niko na watu wengine hapa kwa list.
Nataka uwachape kabisa, wanyoroshe. Number one, anza na huyo Tom, mcharaze hadi mataki ishe, mcharaze. Alafu ukitoka huko enda kwa huyu jamaa anajiita OCS. Oh, alikupigia kumbe anataka kurudi kisirisiri. Kumbe alitaka kukupigia. Oh, Kiplangat, huyu Kiplangat alitaka kukupigia, kumbe anataka kurudi upande yako kisirisiri. Na huyu Kibet, umejua Kibet? Ya huyu jamaa nini? Huyu jamaa sijui ajielewi huyu jamaa. Oh, umemjua? Oh, sawa sawa. Sasa afanya hivi, Mr. Maskini. Wewe hakikisha umechukua hao watu. Huyo OCS amefanya vizuri alisa kukupigia simu narudi huko upande yako, si ndio? Na usimruhusu arudi huko kwa tajiri. Sasa wewe nakwambia chukua watu. Usiruhusu watoke kwako. Kwanza chukua OCS. Namba 2 chukua huyu Tom. Akufanyii kazi for some years. Then chukua Kibet. Kuna jamaa mwingine anajiita OCPD. Mimi sijaiona sura yake. Oh, uko na namba yake? E, utanitumia hiyo namba yake. Ya, utanitumia namba ya huyo OCPD. Na huyu baba Kafue ulimfanya nini? Lakini wewe bwana, wewe Mr. Masikini bwana, wewe ndio kitabu yako ni mnanifurahisha sana. Sasa wewe oh, wewe ndio ulimpea hiyo spirit ya kupenda wanawake huyu baba Kafue. Because the beginning of poverty, the beginning ya umaskini ni kupenda wanawake wengi, si ndio? Kwa sababu mimi naangalia hao matajiri, hao watu wako kwa utajiri huku, wengi wao hawana mabibi wawili, sijui watatu, sijui wakutana bibi moja moja. Kumbe wewe ndio ulifanya hii jambo, ulifanya jambo ya maana kabisa. Wewe thank you very much Mr. Maskini. Sasa Mr. Maskini, hakikisha hawa watu wasitoroke kwako. Wacharaze, wacharaze, wakufanyie kazi for those duties, don't allow them to quit. Thank you, me. Thank you very much. Mimi, you delete my number. Sitaki kaa upande yako. Delete my number. Yeah, delete my number. Me, I'm also deleting yours. Thank you very much. Thank you. Thank you.